Siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Nitasoma mstari wa 14 wa mwisho. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu amependa, ndugu zangu, yawe utangulizi kabla ya haya yanayoendelea. Ni nafasi yake kabisa. Wewe ulioko mbali na ulio karibu, sikiliza. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Sema ukicheza ujanani, fainali uzeeni. Tunawasomesha watoto kwa sababu ya vizuri leo, haijui kesho. Kesho inaweza kawa mbaya kutokana na leo walivyoiandaa. Kwa hiyo maandalizi ya kesho yanakuwa ni leo. Maandalizi ya kesho kwa lolote lile ni leo. Tunalima mashamba kwa sababu ya maandalizi. Sasa tusikilize neno la Mungu hili. Neno linasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Maana yake huko mbeleni kuna shida, kuna tabu ambayo tabu ile mbele inabidi uifumbue fumbo lile mapema ukiwa kijana. Hivi sasa ujana unaosema ni upi? Tafsiri yake kwamba hata katika maisha haya wengi tuliokuja hapa tumekuja tukiwa na nguvu. Kijana ana nguvu, ana maana ya kwamba ukiwa na nguvu, ukiwa na maamuzi, unaweza kufanya hili au lile. Fanya mambo yenye kukupa uzima wewe, fanya haraka sana, kwa sababu mbele hujui kuna nini. Wako ndugu zetu kama sisi, tena zaidi ya sisi, tumewaacha wako mahospitalini. Kitabu kama hicho hapo mbele hawezi kuonja, akikisikia harufu tu anatapika. Wewe, mimi na wewe, matumbo sasa yanatetemeka, anatamani kile chakula kije haraka. Hata neno linalopita kama linachelewesha hivi, halicheleweshi. Kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana, yale ukiwa nazo nguvu, ndugu yangu, kwa sababu sasa masikio unayo. Tafsiri yake ni hii: Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kila jambo ameliweka kwa kusudi. Mwanadamu amezaliwa, amekuwa, mwisho wa maisha haya anakufa, tunamzika kwenye udongo. Halafu hajui kinachoendelea baada ya kuzikwa kwenye udongo. Maandiko matakatifu haya ambayo ndugu yangu bwana na bibi harusi wameyafuata yanaeleza wazi kwamba baada ya kifo, huko mbele tuendako kuna hukumu. Hakuna nafasi ya matengenezo baada ya kifo. Yale ambayo umekufa nayo ndio aliyoifanya duniani. Hata nyinyi uzima wa milele, baada ya kutumikia upate uzima wa milele, upate thawabu kwa Mungu, unapata hasara, unaingia kwenye kundi la ipige kwamba uondoke katika maisha haya. Lakini yeye ni mchawi, bahati mbaya ni mshirikina, bahati mbaya ni mlevi, bahati mbaya na matusi, bahati mbaya ni mchonganishi, ni muongo. Sasa neno hili linakuja kwa kwamba ndugu yangu, kabla filimbi haijapigwa, hatujaona watoto wanakufa. Watu wanasema kwamba wewe unaokoka wewe kijana hivi, umepotea sana, ungekuwa mzee mzee, tafuta mali kwanza. Hujaona watoto wanakufa. Taasisi hii tafsiri yake kwamba inawaamsha watu wote wanaoitwa binadamu. Wakristo wengi wanapotelea kwenye madhehebu yao. Ameshika dini, ameshika dhehebu, lakini ndio mtenda dhambi mkubwa. Hata watu watoka hapa mjini hapa, huyo anasali, lakini mwizi ndio tapeli, ndio mafisadi ambao serikali inapambana na mafisadi wako kwenye makanisa yetu. Sasa neno la Mungu la uamsho wa Kristo Tanzania ni kumlenga mtu kwamba ndugu, acha dhambi kwenye dini yako hiyo. Dini haina dhambi, dini haina kosa lolote. Mroma unaweza kuwa Mroma ni safi, lakini usitende dhambi, usidanganyike. Soma maandiko ya Mungu, acha dhambi, tubu dhambi na kuziacha. Ndiyo tafsiri halisi ya uamsho wa Kristo Tanzania, kwamba unawaamsha watu wasijisahau.